La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Alhamis, juma la 15, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya 14 hadi ya 20, na Injili inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 11 aya 28 hadi ya 30. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliwaambia makutano, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibu tutafakari pamoja. Leo Yesu anatualika tumfuate ili atatue changamoto zetu. Mwanadamu katika kuishi kwake hapa duniani hawezi kukosa changamoto, mahangaiko au kusumbuka huku na huko. Mwaliko wa leo ambao unatolewa na Yesu mwenyewe ni mwaliko wa kila mmoja wetu ili tuweze kumwendea na kumweleza changamoto zetu. Swali: je, ni wapi tunamtafuta Yesu ili kuweza kumweleza shida zetu? Yesu daima yupo katika sakramenti zake, katika maandiko matakatifu. Tena tunakutana naye kila tunaposali, iwe ni sala za jumuiya, familia au mtu mmoja mmoja. Yesu anatualika kumwendea na muda huo huo anatoa ahadi kwamba atatupatia pumziko. Mtakatifu Agostino anatufundisha kuwa roho zetu kamwe haziwezi kutulia kwenye vitu au viumbe, bali roho zetu zitapata tulizo au pumziko kwa Mungu peke yake. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Yesu anatufariji, anatutia moyo ili tusije tukakata tamaa katika mahangaiko yetu. Yesu anatuita tumwendee. Matatizo yetu Yesu anayajua pengine kuliko sisi wenyewe tunavyoyajua. Hivyo tusione aibu kumwendea Yesu. Masumbuko kwa mwanadamu hayakosekani. Tujitahidi kumwendea Yesu, yeye ndiye mtatuzi wa matatizo yetu. Tuepuke masumbuko yetu yasije akawa chanzo cha kututenga na Yesu au na kanisa lake, bali changamoto na masumbuko yetu vitufanye tuwe karibu na Kristo na kanisa lake. Mtakatifu Padri Pio anatualika kusali akisema, tusali, tutumaini, tusiwe na wasiwasi, kwani wasiwasi haufai kitu. Yesu anatualika tujitie nira yake. Katika mazingira yetu ya kawaida, nira huwekwa juu ya shingo ya ng'ombe au punda, huku ikiunganishwa na mzigo kwa kutumia mnyororo au kamba. Nira katika Agano la Kale ni muunganiko wa karibu sana kati ya Mungu na watu wake. Tangu Agano la Kale, Waisraeli walielewa nira kama sheria, sheria ambayo ilileta uhusiano moja kwa moja kati ya Mungu na taifa lake teule, yaani Israeli. Nira katika Agano Jipya. Kwa kutaja Agano Jipya ni udhihirisho, ni damu ya Kristo ndio inayofanya hilo Agano Jipya. Kumbe Agano Jipya, nira ya Yesu ni utimilifu wa sheria, sheria iliyojaa mapendo, sheria inayojali utu, sheria isiyo na unafiki, ni ambayo ina upendo. Jifunzeni kwangu. Yesu anatualika tujifunze kwake. Yesu Kwetu ni mwalimu. Kujifunza kwa Yesu ni kupata maarifa au elimu sahihi kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Elimu hii inapatikana katika neno la Mungu, mapokeo na mafundisho ya Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume. Yesu ni Bwana mpole na mnyenyekevu. Yesu alikuja si kutumikiwa bali kutumika. Anatuonyesha mfano bora tena wa kuiga kwamba uongozi, mamlaka ni wajibikaji kwa ajili ya ustawi wa kanisa, familia, jumuiya, taifa na ulimwengu mzima. Yesu anatualika tujifunze kwake. Mtakatifu Gaspari daima anatuambia msalaba ni kitabu cha kusoma. Katika msalaba tunamwona Yesu aliyekuwa tayari kudhalilishwa, kufa, kumwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi wetu. Nasi ni mwaliko kujifunza kwake tuweze kujitoa sadaka kwa ajili ya ukombozi wetu na ukombozi wa wengine. Pia Yesu anatuambia, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu anatualika kuwa tusimwogope, kwani yeye ni mpole. Tumwendee jinsi tulivyo, daima atatupokea. Pia ni mwaliko kwetu kuwa wapole na wanyenyekevu. Kuwa wapole maana yake tuwe wema kwa watu wote, hata wale tunaona ni maadui. Pia Yesu anatuambia kuwa yeye ni mnyenyekevu. Ni mwaliko wetu kujua nafasi zetu. Kwanza kujua Mungu ni nani na sisi ni nani. Mungu ni muumbaji, sisi ni viumbe. Kumbe hatuna budi kumtumikia Mungu, kumwabudu, kumsifu na kumtukuza. Lakini unyenyekevu hauishii kwa Mungu, lakini pia kuwapa wengine heshima kuliko ile heshima ya tunayostahili kupewa sisi wenyewe. Unyenyekevu unatudai kujishusha mbele za Mungu na mbele ya wenzetu. Napohitimisha tafakari hii ya leo, tuendelee kumuomba Mungu Roho Mtakatifu atujalie tuwe wafuasi wa Yesu, wafuasi ambao hatutamwogopa tena, lakini ni wafuasi ambao tunadaiwa kuwa wapole na wanyenyekevu, na huku tukiwa na changamoto tusichoke kamwe kuzipeleka kwa Yesu na sio kutangatanga kwenye makanisa mengine ambayo sio ya imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Franklin Stefano Magacha wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,